Harakati za kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Tunaye dada yetu Neema Ems, nimemwona mahali fulani, punga tu mkono, waliopo kwenye kituo watakuona. Asante kwa kuwepo kwako. Mikutano hii imekuwa ikileta watu kadha wa kadha na wengine ambao pia ni watumishi katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Na basi nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mada ya leo. Leo tutakuwa na mada ya pekee sana. Na pengine nikukumbushe ya kwamba tangu tulipoanza mikutano hii, tulianza tukiwa na mwendelezo na mfululizo wa uchambuzi wa mada zetu, mada ambazo zilikuwa zinalenga katika kutengeneza dira na kupatia mwelekeo utakaokusaidia namna ya kukaa katika barabara ya matumaini kama mwana wa Ibrahim. Tuliona mada mbalimbali. Tuliangalia mada inayosema kitabu kisichokuwa na shaka, tumaini kwa uzao wa Ibrahim. Katika mada hii tukaona jinsi maandiko yanavyoeleza bayana ya kwamba kitabu hiki cha Biblia ambacho tumekuwa tukikisoma pia katika mikutano hii ni kitabu ambacho kinatokana na mafunuo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na ni kitabu cha hakika ambacho hakina shaka. Tuliona habari hiyo. Lakini tukaangalia mada ya kafiri wa kwanza duniani ni nani, ambapo katika mada hii tulimuona huyu kafiri wa kwanza ambaye ni Ibilisi na Sheitani, kwamba yeye ndiye mpinzani wa mchakato mzima wa Mwenyezi Mungu ambao aliuanzisha ili kumpatia mwanadamu matumaini. Kwa hivyo kiumbe huyu ni adui wa matumaini. Tukaangalia vile anavyofanya kazi zake ili kuleta kuwarubuni wanadamu na hatimaye kuwaondoa katika barabara ya matumaini. Na tukaona namna gani basi Mwenyezi Mungu alitengeneza njia ambayo itatuwezesha sisi wanadamu kuweza kumshinda kiumbe huyu. Na tukaona somo linalosema kafara ya Yesu, tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Lakini pia tukaangalia mada inayosema baada ya kuona kafara ya Yesu, ambayo kafara hiyo inatuwezesha kuweza kumshinda Ibilisi, ndipo tukaangalia sasa kwamba baada ya kupatiwa ushindi huo na Mwenyezi Mungu kutupatia ushindi huo, je, sisi wanadamu tunatakiwa kuishi kwa viwango vya namna gani? Na tukaangalia somo sana linalosema mizani ya haki, tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Hapa tuliangalia habari ya sheria, namna Mwenyezi Mungu alivyofunua sheria, na ya kwamba sheria hizi Mwenyezi Mungu alizifunua ili ziweze kumsaidia mwanadamu kuweza kupima na kuangalia uwiano wa kimwenendo baina yake na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukaita kuwa ni mizani ya haki. Tuliangalia somo hilo na hatimaye katika mada ya jana tulikuwa tukikamilisha zoezi la kuangalia mizani ya haki. Sasa katika mada hii ya mizani ya haki, kwa wale ambao tumeifuatilia, tumeona ya kwamba mada ya mizani ya haki yenyewe imetuzalishia swali, na hasa tulipoangalia ule mzani wa nne, na katika mzani ule wa haki wa nne, ama katika ile amri ya nne, Mwenyezi Mungu anaongelea habari ya ibada. Sasa nitaomba rafiki yangu Elia ufungue kinywa sasa, twende Kutoka sura 20 mstari wa 8. Tujikumbushe kidogo ule mzani wa nne ama amri ya nne inayozungumzia habari ya ibada, na kisha twende katika mada ya leo ambayo mwongozaji wetu wa mikutano ameitambulisha mada hii inayosema siku ya kweli ya ibada, tumaini kwa uzao wa Ibrahim. Twende pale.
Naam,
Kutoka 20 inasemaje?
Kutoka 20 mstari wa 8.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndiyo. Sasa kwenye huo mzani wa nane ama katika hiyo amri ya nane, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Twende.
Siku sita fanya kazi.
Alafu Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku sita ufanye kazi. Twende.
Utende mambo yako yote.
Kwa hivyo katika siku ambazo Mwenyezi Mungu alizitoa, Mwenyezi Mungu alimpatia mwanadamu wiki moja, na hiyo wiki moja ina siku saba. Lakini akasema ya kwamba katika hizo siku saba Mwenyezi Mungu anamwelekeza mwanadamu namna gani ambavyo huyo mwanadamu anatakiwa kutumia hizo siku ambazo Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hivyo anamwambia ya kwamba katika hizo siku saba kuna siku sita ambazo hizo ndio unatakiwa ufanye kazi. Alafu twende.
Lakini siku ya saba
Sasa Mwenyezi Mungu anasema walakini siku ya saba, twende,
ni sabato ya Bwana Mungu wako.
anasema ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa hiyo siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, Mwenyezi Mungu anasema kwa hiyo katika siku hiyo, twende.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Sasa Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ya saba hakuiweka kwa ajili ya masuala ya kufanya kazi za kibinadamu ama kazi ambazo zinahusu manufaa ya kibinadamu, bali anasema katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, bali twende,
wewe wala mwana wako
wewe mwenyewe wala mtoto wako, twende, hata binti uliye naye, twende, wala mtumwa wako,
wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
yule mfanyakazi wako wa ndani, twende.
wala mnyama wako wa kufuga
Hata kama una mnyama, na wakati mwingine kuna watu wanatumia wanyama kwa ajili ya kilimo, kwa hivyo yule mnyama anatakiwa kupumzika, asifanye kazi katika siku ya Sabato. Twende.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Hata kama una mgeni ambaye ametembelea nyumbani mwako, maandiko yanasema ya kwa mgeni naye unatakiwa kumwelekeza kutofanya kazi katika siku hiyo. Twende.
Maana kwa siku sita
Sasa ndipo Biblia inasema ama inaeleza sababu, inasema ya kwamba maana kwa siku sita, twende.
Bwana alifanya mbingu na nchi
Inasema maana kwa siku sita kharaka rabbul samai, Bwana alifanya mbingu, waljara na nchi, twende pamoja, waljara na bahari, twende, wakuna mafiha, na vyote vilivyomo, twende,
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
wastaaliyu fi yawmu sabti, na akastarehe siku ya saba. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Biblia ikaanza kutuambia ya kwamba ati Mwenyezi Mungu alipoumba, aliumba katika mfumo wa uumbaji, aliweka juma moja ama aliweka wiki moja, na ndani ya wiki hiyo yenye siku saba Mwenyezi Mungu akaweka siku sita ambazo kwa kadri ya maelekezo yake siku hizo ndio siku ambazo mwanadamu anatakiwa kufanya kazi. Lakini siku ya saba Mwenyezi Mungu akasema la, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Na ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa hapa ndipo tukaondoka na swali katika siku ya jana. Na swali hili la jana ndilo ambalo leo limezalisha msingi wa mada ya leo, ambapo tunaangalia siku ya kweli ya ibada, tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Na katika mada hii sasa tutakwenda kuangalia mambo yapatayo matatu, ambayo mambo haya yameleta tafrani kubwa katika ulimwengu wa imani, ama watu wamehitirafiana katika ulimwengu wa imani kwa mambo haya matatu. Mambo matatu ya msingi ambayo tunakwenda kuyaangalia. Jambo la kwanza hasa tunakwenda kuangalia, kwanza tunaangalia msingi wa hii siku yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka, ya kwamba ina msingi gani siku hii na chimbuko lake hasa ni kitu gani. Hilo ni jambo la kwanza, na ni jambo ambalo linaonekana kutofahamika na watu wengi, ya kwamba kuna msingi ambao Mwenyezi Mungu aliweka kwa swala hili la ibada. Lakini pia kumekuwapo na siku mbalimbali ambazo makundi mbalimbali ya kidini yametumia siku hizo kufanya maadhimisho makuu katika masuala ya ibada. Kwa hivyo wanakutana na wanafanya ibada zao katika siku mbalimbali. Wengine wanafanya siku ya Jumamosi, wako wengine ambao ibada zao wanafanya katika siku ya Jumapili, wako wengine ambao wanafanya yaumul Jumaa ama siku ya Ijumaa. Na sasa kumekuwa na hali ya mkanganyiko ya kwamba je, ni siku gani sasa miongoni mwa siku hizo mbalimbali ambazo zinatumika kuadhimisha matukio makubwa ya ibada katika ulimwengu wa leo, ni siku gani hasa ambayo ndiyo hasa inayosemwa na maandiko kuwa ni siku ya saba ya juma ama Sabato? Ni siku gani katika hizo siku mbalimbali? Hilo ni jambo la pili la msingi. Tutaangalia msingi wenyewe, alafu tutaangalia je, siku hiyo ni siku gani tukilinganisha na hizi siku ambazo zinatumika leo. Lakini zaidi ya yote pia tutaangalia jambo jingine la msingi, ya kwamba leo pia kumekuwa na maswali yanayohusiana na mfumo wa majina ya siku. Maana leo katika siku zetu za wiki zina majina mbalimbali. Kuna siku inaitwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Sasa watu wengi wanapoona ama wanaposikia majina ya siku hizo huwa wanadhani ya kwamba Huenda majina hayo chimbuko lake ni lugha ya Kiarabu. Wanasema haya ni majina ya Kiarabu bwana. Na kwa hivyo wanasema ndio mpangilio wa majina ya Kiarabu yako namna hiyo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia pia tuone ya kwamba je, hayo majina yalitoka wapi? Maana ni majina ambayo pia yanaonekana yanawachanganya baadhi ya watu. Kwa sababu unaposema Jumamosi, wengine wanasema mosi maana yake ni moja. Kwa hivyo kwa sababu mosi ni moja, basi hiyo Jumamosi ndio siku ya kwanza. Alafu Jumapili ina maana ndio siku ya pili. Jumatatu ni tatu, kwa hiyo ndio siku ya tatu. Jumanne ndio siku ya nne. Jumatano Alhamisi, alafu huenda Ijumaa ndio inaweza kuwa siku ya saba. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao wamejenga dhana za namna hiyo kutokana na mfumo wa namna siku hizi zinavyoitwa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia pia katika taaluma ya lugha ya Kiarabu, je, siku zinaitwaje? Na je, hayo majina ambayo leo tunayatumia katika ulimwengu wa leo ni majina ya Kiarabu ama majina hayo yametoka wapi? Kwa hivyo hayo ni mambo ya msingi ambayo tutayangalia katika mada hii. Na moja kwa moja, hebu tuanze na jambo la kwanza. Tuangalie juu ya chimbuko la siku hii inayotajwa kama siku ya ibada katika maandiko. Siku hii hasa imetoka wapi? Ama kwa ujumla chimbuko la siku ya ibada linatoka wapi ama limetoka wapi kwa mujibu wa maandiko? Nitaomba rafiki yangu twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 14. Maandiko pale yanasemaje? Turejee katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, namna alivyoumba ulimwengu na namna alivyoweka mifumo ya ulimwengu. Twende pale. Aha.
Naam, Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 14
Twende. Mwanzo 1:14. Twende.
inasema,
1:14 Mwanzo. Twende pale.
Mungu akasema,
Sasa maandiko nasema wakati wa uumbaji Mwenyezi Mungu akasema kwamba Mungu akasema. Akasemaje?
na iwe mianga katika anga la mbingu
Sasa Mwenyezi Mungu alipokuwa anaumba aliamuru kuwepo kwa vitu vinavyoitwa mianga. Na naomba nikwambie ya kwamba hiki ambacho kinasemwa na maandiko ni mchakato wa uumbaji ambao Mwenyezi Mungu aliufanya, yani alipokuwa anaasisi ulimwengu, na wakati huo bado hapajakuwepo na mwanadamu katika ulimwengu huu. Kwa Mwenyezi Mungu ndio alikuwa anatengeneza mfumo wa dunia, anatengeneza mfumo wa ulimwengu. Sasa alipokuwa anatengeneza mfumo wa ulimwengu, ndipo Mwenyezi Mungu katika mchakato wa uumbaji wake, pamoja na kufanya mambo mengine, pia Mwenyezi Mungu aliamuru kuwepo kwa vitu vinavyoitwa mianga. Sasa hii mianga ilikuwa inafanya kazi gani? Twende.
ilitenge kati ya mchana na usiku,
Sasa maandiko nasema ya kwamba kazi ya mianga ilikuwa ni kutofautisha ama kutenga kati ya usiku na mchana. Twende.
nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Sasa maandiko nasema ya kwamba hiyo mianga ilikuwa ndiyo dalili ya majira, siku na miaka. Yaani kwa tafsiri rahisi ni kwamba mianga ilikuwa inasaidia kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa mzunguko wa dunia katika nyakati. Na katika hiyo mianga aliumba miwili, mmoja ulikuwa unatawala mchana, mwingine unatawala usiku. Na ndio ikapelekea hata tunapata mchana, tunapata usiku kutokana na hiyo mianga ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka. Kwa hivyo kunapopatikana usiku na mchana, ndipo yanapatikana masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku, ambapo ukiyajumlisha yanakuwa ni masaa 24. Na hayo masaa 24 ndio yanaunda siku moja. Na kwa hivyo siku moja ni muunganiko wa masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Au kwa tafsiri rahisi ni masaa 12 ya giza na masaa 12 ya nuru. Kwa hivyo yanapokuwa yanaungana, kunapokuwa na giza limetawala masaa 12, alafu masaa 12 yakaisha na jua likachomoza, ukaanza mwangaza, na ule mwangaza unapokuwa unaenda mwishoni inakuwa imekamilika siku moja. Na kwa hivyo mianga ndio ilikuwa inafanya hiyo hali ya mzunguko wa dunia katika nyakati iweze kutokea na hatimaye izaliwe siku, na baada ya kuzaliwa siku zinapojumuika hizo siku zinaenda zinatengeneza miaka au zinatengeneza miezi, na ndio mfumo ambao Mwenyezi Mungu aliuweka. Kwa dunia ikawa katika hali ya mzunguko. Hasa ndani ya mzunguko huo wa dunia katika nyakati, Mwenyezi Mungu aliamuru ya kwamba mfumo huo wa mzunguko wa dunia, ama aliweka katika mfumo huo wa mzunguko wa dunia katika nyakati, aliweka pale inapokuwa masaa 12 ya asubuhi na masaa 12 ya usiku yakiungana masaa 24, zinaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Mungu akasema hapa ni full stop, hii inakuwa ni wiki moja. Na kwa hivyo wiki moja ina siku saba. Sasa ndani ya hizo siku saba ambazo ni matokeo ya hiyo wiki moja ambayo aliiumba Mwenyezi Mungu alipokuwa kwenye kazi yake ya uumbaji, na hapo niwaambie ni pale Mwenyezi Mungu alipokuwa anaweka mfumo wa dunia. Sasa ndani ya hiyo wiki moja Mwenyezi Mungu akasema katika matumizi ya siku hizi ambazo ninawapatia wanadamu katika wiki hii moja, siku hizi sita watazitumia kufanya kazi, lakini Mwenyezi Mungu akasema kuna siku hii moja ya saba tangu alipokuwa anaumba dunia aliiwekea mfumo wake ya kwamba siku hiyo ni siku ya ibada, ni siku ambayo mwanadamu kamwe hastahili kufanya kazi, bali ni siku ya mapumziko. Kwa hivyo utaona ya kwamba kumbe swala zima la mfumo wa ibada Mwenyezi Mungu alilianzisha na aliliweka ndani ya mfumo wa uumbaji. Kwa hivyo leo ukijadili masuala ya siku ya ibada, yani Mwenyezi Mungu tangu kabla hajamuumba mwanadamu, alipokuwa anamtengenezea dunia akamwekea na mfumo wa namna ya kuabudu. Akamwekea siku sita, akaambia fanya kazi, alafu kwenye uumbaji wangu hii siku ya saba yenyewe huyu mwanadamu unayemuumba ajue kabisa anapoingia huko duniani kwamba siku hii ya saba hastahili kufanya kazi, bali ni siku ya kupumzika. Hiyo ndiyo maana yake. Na sasa hebu twende katika maandiko ya msahafu wa Qur'an. Je, Qur'ani nayo inasemaje? Ndani ya mfumo wa hizo siku, je, Mwenyezi Mungu aliziweka kwenye mfumo wa kawaida tu, ama ndani ya siku hizo Mwenyezi Mungu aliweka siri inayohusiana na swala la ibada kwa mwanadamu? Katika sura ya 14 aya 5 Qur'ani inasemaje? Twende pale. Sura ya 14 aya ya 5, msahafu wa Qur'an unazungumza kitu gani kuhusiana na habari ya hayo ambayo ya kicho ambacho Mwenyezi Mungu alikuweka ndani ya mfumo wa uumbaji ndani ya hiyo wiki moja? Twende pale 14:5, twende.
Inasema, na tulimpeleka Musa pamoja na miujiza,
Ndiyo. Sasa Qur'an nasema walaqad arsalna Musa biayatina, na tulimpeleka Musa kwa miujiza. Twende.
tukamwambia
Alafu Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, alimwambiaje? Twende.
watoe watu wako katika giza
Sasa angalia, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa ya kwamba watoe watu wako katika giza, twende,
kuwapeleka katika nuru,
alafu wapeleke binur, katika nuru, twende.
na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu.
Alafu Mwenyezi Mungu anampa agizo jingine Nabii Musa, anamwambia na uwakumbushe hao wanadamu siku za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msahafu wa Qur'an unaonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa ya kwamba awakumbushe wanadamu juu ya siku za Mwenyezi Mungu, na tumeona hizo siku ambazo zinaunda wiki moja. Sasa kwenye hizo siku saba Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, hii Qur'an inatoa taarifa ya kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa ya kwamba kawakumbushe hao wanadamu wazifahamu hizo siku za Mwenyezi Mungu. Sasa tunajiuliza swali, kwa nini Qur'ani inatoa taarifa hii ya kwamba ati Mwenyezi Mungu anamwambia Musa awakumbushe wanadamu juu ya siku za Mwenyezi Mungu? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia Musa awakumbushe wanadamu? Endelea sasa na hiyo aya, twende
Bila shaka katika hayo
sasa. Angalia sababu. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa wakumbushe wanadamu juu ya siku za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Anasema bila shaka katika hayo, twende.
mna mazingatio kwa kila anayevumilia na kushukuru.
Anasema katika hayo, yani katika habari ya hizo siku kuna mazingatio makubwa kwa mtu anayeshukuru na mtu anayezingatia mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna mazingatio makubwa katika hizo siku. Kwa hiyo Qur'an inaonyesha ya kwamba ndani ya hizi siku kuna mambo ya kuzingatia. Kwa hivyo Qur'an inaonyesha kwamba hizi siku tusije tukaziangalia katika hali ya kawaida tu, bali ndani ya hizo siku kuna mazingatio makubwa, na ndio ambayo tunataka tuyaangalie leo. Je, ni mazingatio gani hayo ambayo yanawekwa ndani ya mfumo wa hizo siku ama ndani ya wiki hiyo moja yenye siku saba? Je, kuna mazingatio gani katika siku hizo? Na ndipo tunaweza kuelewa hasa chimbuko la siku hii ya ibada. Na Qur'ani hapa inasema kuna mazingatio katika hizo siku. Ni mazingatio gani? Hebu twende katika aya mbili. Tutaangalia ndani ya Biblia, alafu tutaangalia ndani ya msahafu wa Qur'an. Hebu tuanze kwanza katika Qur'an, katika sura ya 7 aya 54. Je, kuna mazingatio gani katika hizo siku za Mwenyezi Mungu? 7:54 Qur'an. Twende pale.
Inasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Sasa sikiza vizuri hapo. Qur'an nasema inna rabbakumullahu Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu. Twende.
aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
Anasema ladhi khalaqa samawati wal ardhi, aliyeziumba mbingu na ardhi, fi sitat ayami, kwa muda wa siku sita. Hilo ni jambo la kwanza. Qur'ani inaonyesha ya kuwa kumbe ndani ya hizo siku ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka alifanya kazi ama alifanya uumbaji, uumbaji ambao aliufanya kwa muda wa siku sita. Na Qur'ani hapo inasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sitati ayami, ya kwamba hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Kwa hivyo kuna siku sita ambazo Mwenyezi Mungu alifanya kazi ya uumbaji. Kwa hivyo hilo ni zingatio la kwanza. Kumbe ndani ya hizo siku saba kuna siku sita ambazo Mwenyezi Mungu alifanya kazi. Je, baada ya hizo siku sita kuna jambo gani jingine? Qur'ani inamalizia. Inasemaje? Twende.
Inaendelea nasema, kisha akatawala juu ya arishi yake.
Inasemaje? Alafu aya inamalizia inasema thumma istawa al-arsh, kisha akatawala katika arshi yake. Neno hilo akatawala kwa tafsiri nyingine ina maana ya kustarehe. Kwa baada ya Mwenyezi Mungu kuumba kwa muda wa siku sita, alafu Qur'ani inasema ndani ya hizo siku saba kwamba aliumba kwa muda wa siku sita, lakini siku ile ya saba Mungu alistarehe. Kwa hivyo ni siku ya kustarehe, ama kwa lugha nyingine siku ya kupumzika, sio siku ya kufanya kazi. Kwa hivyo kumbe ndio maana Qur'ani inasema ndani ya siku hizo kuna mazingatio makubwa. Kwa nini? Kumbe ndani ya hizo siku saba kuna siku sita za kufanya kazi, lakini kuna siku ya saba ambayo msahafu wa Qur'ani unakiri ya kuwa siku hiyo haikuwa siku ya kazi, bali ilikuwa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alistarehe. Maneno haya ya Qur'an ni maneno ambayo yalikuja kutamkwa baadaye na Qur'an, lakini maneno ambayo tayari yalikwishaelezwa ndani ya kitabu cha kwanza kabla ya ujio wa Qur'an, kitabu cha maandiko ya Biblia. Hebu twende Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Twende kwa haraka tuangalie chimbuko la siku hii ya saba ambayo ni siku ya ibada. Qur'an imeshasema kwamba Mungu aliumba kwa siku sita, alafu siku ya saba Mwenyezi Mungu akastarehe. Biblia nayo ilitangulia kusema. Hebu tuangalie Biblia nayo inasemaje. Twende.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Twende. Sasa Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika. Twende.
na jeshi lake lote.
Pamoja na vitu vyote ambavyo viko ndani ya hiyo mbingu na nchi. Twende.
Na siku ya saba
Sasa maandiko ya Biblia na yenyewe yalishaweka msingi, yanasema na siku ya saba. Twende.
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu alikuwa ashamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akafanya nini?
akastarehe siku ya saba,
Kumbe maandiko yanasema Mwenyezi Mungu katika siku hiyo ya saba akastarehe. Twende.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Twende.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Alafu mbali tuna kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya kazi katika siku hiyo, Biblia inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alienda mbele zaidi. Maandiko yanasema ya kwamba akaibarikia hiyo siku ya Sabato, alafu akafanyaje?
akaitakasa.
Alafu jambo la pili akaitakasa. Neno hilo kutakasa, unapoenda katika lugha, katika taaluma ya lugha ya Biblia, neno hilo lilotumika hapo kama kutakasa ilikuwa ina maana ya kutenga kwa ajili ya mambo matukufu au mambo matakatifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaitenga hiyo siku ya saba. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo jambo la kwanza la msingi la kuelewa hapa ni kuwa kumbe siku hii ya saba ambayo ni siku ya ibada iliasisiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na iliwekwa kama sehemu ya uumbaji wa Mungu. Yaani iliwekwa kwenye mfumo wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Maana tunapozungumzia juma moja, juma moja ni matokeo ya uumbaji, kwa sababu dunia inazunguka katika nyakati, maana iliumbwa na Mwenyezi Mungu na ikawekewa mifumo, inazunguka ndio inazalisha siku moja, na hatimaye siku zinapokuwa saba inakuwa ni wiki moja. Kwa hivyo huo wote ni uumbaji. Kwa hivyo ibada ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imefungamanishwa katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na ndio utaona uzito wa swala zima la ibada, kwamba ni swala ambalo leo ukitaka kulibadilisha ni kana kwamba unabadilisha muundo mzima wa dunia, maana ibada hiyo iliwekwa katika mfumo wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu na kabla hata mwanadamu Hajatokea. Mungu alipokuwa anasanifu ulimwengu, anaumba ulimwengu, alisema ninaumba mianga itenganishe siku, miaka na miezi, na hizo siku zikifika saba lizaliwe juma moja, na ndani ya hilo juma moja kuwe na siku saba, na siku sita zitakuwa ni za kazi, na siku ya saba itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hivyo kama tungelisema ya kuwa Mwenyezi Mungu alifanya mchoro, yani hata alipokuwa anaandika mchoro, kwa mfano kama wanavyofanya mainjinia, alipokuwa anafanya mchoro wa namna ya kuunda dunia, ndani ya mchoro wake aliainisha kila analolianzisha kwamba hapa nitatengeneza na nitaweka mianga, mianga iweke mfumo wa mzunguko wa dunia katika nyakati, yatokee hayo majira na mzunguko wa dunia, alafu izaliwe masaa 24 ambayo yatakuwa ni siku moja, alafu ile siku moja ziende zikifika saba nitaitenga inakuwa wiki moja, na ndani ya hiyo wiki moja itatumika kwa kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaumba aliweka mchoro mzima na kila alichokianzisha matumizi yake yatakuwa ni ya namna gani tangu alipoumba dunia. Kwa hivyo swala zima la ibada liliwekwa ndani ya mfumo wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo tunaona katika maandiko. Kwa ndivyo tunavyoona. Kwa kimsingi tunaona Mwenyezi Mungu aliumba mianga na dunia ikaingia katika mzunguko wa masaa 24 usiku na mchana. Siku hizo zinapozunguka na kufikia saba zinazaa juma moja ama wiki moja. Na hivyo ndani ya juma hilo moja Mwenyezi Mungu akateua siku sita za kufanya kazi, na ndipo tunapata siku ya saba ambayo Mwenyezi Mungu alisema siku hiyo ni siku ya ibada, wala sio siku ya kufanya kazi. Kwa hivyo ndio chimbuko la siku hii ya ibada. Qur'ani imesema na tukiangalia katika Biblia inasema. Kwa hivyo hilo ni zingatio la kwanza juu ya habari ya siku hii, ama juu ya habari ya Mwenyezi Mungu alipomwambia Musa, wakumbushe watu wako juu ya siku za Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie zingatio la pili. Kwa kuwa kile ambacho kilicho ndani ya wiki hiyo moja, juma moja, ni siku sita za kufanya kazi, alafu na kuna siku ya saba ya kupumzika ambayo ndio siku ya Sabato ama siku ya ibada. Ndipo tunaona kuna zingatio la pili ambalo tunaliona hapa katika maandiko. Zingatio la pili ni kwa namna gani? Sikiliza nikwambie, Mwenyezi Mungu aliweka mfumo huu wa ibada ndani ya uumbaji wake na aliuanzisha, aliweka huu mfumo kwa sababu anajua ya kwamba ulimwengu unavyoendelea mbele kuna viumbe wengine mbali na Mwenyezi Mungu, pia kuna kiumbe mwingine ambaye naye anataka kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu anavyotaka kuabudiwa. Kuna kiumbe mwingine. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 8. Twende pale kwa haraka. Inasemaje? Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 8. Maandiko yanasemaje? Twende pale.
Biblia Takatifu inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu aliweka mfumo wa ibada na akaweka maelekezo kuhusu ibada. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiumbe mwingine aliye mpinzani wa Mwenyezi Mungu ambaye naye anadai kuabudiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliweka mfumo ili kumsaidia mwanadamu kutofautisha kati ya ibada ya Mwenyezi Mungu na ibada isiyo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maandiko hapa yanasema Ibilisi naye akamchukua Bwana Yesu akampeleka mpaka kwenye mlima mrefu. Akamwambiaje?
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Alafu akamuonyesha miliki zote za ulimwengu. Twende.
na fahari yake,
Pamoja na fahari ya ulimwengu.
akamwambia,
Alafu Ibilisi anamwambia Bwana Yesu, anasemaje?
haya yote nitakupa
Anamwambia haya yote unayoona nitakupatia. Twende.
ukianguka kunisujudia.
Ukianguka kunisujudia. Kwa hivyo Ibilisi anachodai ni kufanyiwa ibada. Anasema, anamwambia Bwana Yesu ya kwamba kama utaniangukia na kunisujudia, haya yote nitakupatia. Sasa angalia nini kilichomsaidia Bwana Yesu kuweza kutambua ya kwamba huyu ni Ibilisi, ama kilichomuongoza kukataa ibada ya Ibilisi. Endelea sasa, twende.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Sasa maandiko yanasema ndipo Yesu alipomwambia, akamwambiaje?
nenda zako Shetani,
Anamwambia nenda zako sheitani. Twende.
kwa maana imeandikwa.
Sasa sikiliza vizuri, Yesu anamwambia nenda zako, anamkatalia sheitani, alafu anamwambiaje? Kwa maana imeandikwa. Kwa hivyo kumbe kilichomfanya Bwana Yesu aweze kumkatalia shetani na kilichomuongoza Bwana Yesu akatae ibada hiyo ni kwa sababu alikuwa anasoma neno la Mungu. Maana neno la Mungu limetoa maelekezo yote kuhusu masuala ya ibada, nani wa kuabudiwa na anaabudiwa kwa namna gani.
Ndio Yesu akagundua ya kwamba nikichunguza hapa kwenye neno la Mungu, huyu Ibilisi anachokisema ni tofauti na neno la Mungu. Kwa hivyo akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Imeandikwaje? Twende.
Msujudie Bwana Mungu wako,
Anasema msujudie Bwana Mungu wako. Twende.
umwabudu yeye peke yake.
Alafu anasema umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo utaona ya kwamba kumbe kuwepo kwa maelekezo ya ibada au kuwepo kwa mfumo unaohusu maelekezo ya ibada kwenye maandiko kuna kusaidia wewe leo anapotokea mtu fulani anakwambia uabudu kwa namna fulani, kabla haujamkubalia rudi kwenye hayo maelekezo uone, je, hiki anachoniambia mtu huyu, ama mfumo huu wa ibada unaniambia mtu huyu ndio mfumo ambao uliwekwa na Mwenyezi Mungu, kabla haujatekeleza. Na ndio umuhimu wa kile ambacho kilimfanya Mwenyezi Mungu aweke mfumo wa maelekezo ya ibada ndani ya maandiko yake. Sasa tumeona ya kwamba kuna siku inayoitwa siku ya saba ama siku ya Sabato. Hebu sasa twende katika sehemu, maana leo tunaangalia sehemu ya kwanza ya mada hii. Hebu tuone sasa, je, hivi kwa mujibu wa maandiko ndani ya msahafu wa Qur'an pamoja na maandiko ya Biblia, siku hii inayotajwa ya kwamba ni siku ya saba ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa na aliitenga kwa ajili ya ibada na akaiweka tangu alipokuwa anaweka mfumo wa dunia, ni siku gani katika mfululizo wa siku zetu za leo tulizo nazo? Katika mfululizo wa siku za juma ni siku gani? Taangalia Qur'an inavyosema kwa maandiko machache na maandiko ya Biblia. Alafu zile mada nyingine ambazo zinaendelea kesho, tutakuwa na muda wa kuingia sehemu ya pili ya uchambuzi wa mada hii, tutaziangalia kwa kina. Hebu leo tuangalie tu kwamba je, ni siku gani hizi ama ni siku gani hii ambayo inatajwa kuwa ni siku ya Sabato? Sasa katika uchambuzi huu wa leo mfupi tutaangalia kwa kifupi sana, na ningependa niwakumbushe tu kwa wale ambao ni wasomaji wa maandiko ya Biblia na wale ambao wanasoma historia, tutajikumbusha ile historia inayotusaidia kuelewa, lakini baada ya hapo nitaenda kwa rafiki zetu wengine ambao pengine huenda historia hii wasiifuatilie sana, lakini wao huenda wanaamini katika kitabu cha msahafu wa Qur'an. Tutaangalia hivyo vyanzo viwili vya msingi vitusaidie kuelewa. Lakini kwa hatua ya kwanza ya kujifunza, hatua ambayo imezoeleka kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kujifunza tena kwa njia rahisi, ya kwamba siku hiyo ya Sabato au ya saba ya juma ni siku gani, ni ile inayotokana na maandiko ya Biblia pamoja na historia. Maandiko pamoja na historia. Katika habari ya historia tunajifunza kwa wale ambao wana imani, hususan wanaoamini ukweli wa mauti ya Yesu, ya kwamba Bwana Yesu katika mchakato wa kifo chake yeye alikufa siku ya Ijumaa. Kulikuwa na wiki nzima ya kusulubiwa kwake na kuteswa na kuzungushwa huku na kule, lakini ile siku ya Ijumaa ndio siku ambapo ilikuwa ni hatima ya mauti ya Bwana Yesu, hiyo siku ya Ijumaa. Sasa siku hii ya Ijumaa dunia nzima katika ulimwengu wa Ukristo wanatambua ya kwamba ndio siku ambayo Bwana Yesu alikufa, na hata kwa kudhihirisha hilo kuna baadhi ya madhehebu katika Ukristo ndani ya siku hiyo ya Ijumaa huwa hawali nyama, maana wanasema ni Ijumaa Kuu, ndio siku ambayo Bwana Yesu alisulubiwa na inaitwa Ijumaa Kuu. Kwa hivyo baada ya kufahamu historia hiyo kwamba Bwana Yesu alikufa siku ya Ijumaa, ndipo tunaenda kwenye maandiko ya kitabu cha Luka sura 23 aya 50. Hebu tusomee pale kwa haraka, alafu baada ya hapo tuangalie maandiko machache ya Qur'an na yenyewe yanasemaje kwamba siku hiyo ni siku gani katika mfululizo wa siku za juma. Twende 23:50 Luka inasemaje?
Biblia Takatifu inasema, na tazama akatoka mtu mmoja
Twende. Sasa maandiko yanasema Bwana Yesu alipokuwa amesulubiwa na akiwa yuko bado msalabani, akatokea bwana mmoja anaitwa nani huyo? Twende.
jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza,
Huyu anaitwa Yusuf. Twende. Ambaye alikuwa ni moja kati ya wajumbe wa vikao vikubwa vya Wayahudi wakati ule. Twende.
mtu mwema,
Na alikuwa ni mtu mwenye hisan, mtu mwema. Twende.
mwenye haki, wala hakukubaliana na shauri na tendo lao.
Twende. Na hakuwa amekubaliana na tendo lililofanyika la mashtaka ya uongo dhidi ya Bwana Yesu ama Isa bin Maryam. Twende.
Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Yahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Twende. Twende. Ndiyo. Akafanyaje?
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Sasa maandiko yanasema Yusufu Arimathaya akaenda kwa Pilato. Twende.
akataka kupewa mwili wa Yesu.
Yeye akaenda kupeleka ombi ili apatiwe ule mwili wa Bwana Yesu, maana alikuwa ameshakufa yuko pale msalabani, ili afanye nini? Twende.
Shusha,
Alafu Yusufu Arimathaya akaushusha ule mwili wa Bwana Yesu. Twende.
akauzinga sanda ya kitani,
Alafu akauviringisha kwenye sanda ya kitani. Twende.
akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
Alafu maandiko yanasema ya kwamba Yusufu Arimathaya akaupeleka ule mwili wa Bwana Yesu na akauweka katika kaburi ambalo limechongwa mwambani. Twende.
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Endelea, twende.
Na siku ile
Sasa hapo naomba usikize kwa makini. Tumeshaona tayari katika historia kwamba Bwana Yesu siku ambayo alikufa msalabani ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa maandiko yanaanza kuainisha, yanasema na siku ile ambayo Yusufu Arimathaya alienda kuushusha mwili wa Bwana Yesu ili akauzike, maandiko yanasema na siku ile, twende,
ilikuwa siku ya maandalio,
ilikuwa ni siku ya maandalio. Alafu
na Sabato ikaanza kuingia.
maandiko yanasema kumbe siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na ni maandalio ya Sabato. Alafu ndipo anasema na Sabato ikaanza kuingia. Na unajua hilo neno Sabato ikaanza kuingia linamaanisha ya kwamba masaa yale ambako Yesu alikuwa pale msalabani, maandiko ya Biblia yanasema ilikuwa ni muda wa saa 9 ya jioni. Na kwa hivyo kama ilikuwa muda wa saa 9, ina maana mpaka mchakato mzima wa kuomba kibali na hadi kupatiwa kibali na akaushusha ule mwili, masaa yalikuwa yanaenda, yani inataka kuingia majira ya kwenda jioni pale. Na tulijifunza hapo mwanzoni ya kwamba katika mfumo wa mzunguko wa dunia siku inabadilika jioni. Ikifika ile jioni na ikaingia usiku, inaingia siku nyingine. Kwa maandiko yanasema kumbe siku hiyo ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya maandalio. Alafu
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
inasema ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Na maandiko yanasema kwamba wale wanawake ambao walikwenda na Bwana Yesu walikuwa wanamfuatilia wakati yupo kwenye kashikashi zile za kusulubiwa kutokea Galilaya, na hata walifika pale, hao wanawake wakafanya nini? Twende.
walifuata,
Walimfuata hao wanawake, twende, na wakafika hadi mahali ambapo Yesu alikuwa amelazwa kaburini, twende.
wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Wakaangalia vile alivyozikwa, alafu
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
twende. Aha.
Na siku ya Sabato
Sasa maandiko yanasema hao wanawake na siku ya Sabato, twende,
walistarehe kama ilivyoamriwa.
walistarehe kama ilivyoamriwa. Nilitaka tufikie hapo alafu tufanye summary kidogo. Kwa hivyo kimsingi andiko hilo linaonyesha ya kwamba baada ya hiyo siku ya Ijumaa ambayo Bwana Yesu alikuwa amekufa na akawa ameenda kuzikwa, maandiko yanasema siku inayofuatia ndiyo siku ya Sabato, bali Ijumaa ni siku ya maandalio. Na wote tunaelewa katika mfumo wa lugha za sasa, siku inayofuatia baada ya Ijumaa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza kugundua ya kwamba Jumamosi ndiyo siku ya Sabato ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha na kutoa maelekezo ya kuwa wanadamu wanatakiwa kufanya ibada, na ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka tangu alipokuwa anasanifu ulimwengu, tangu anaanzisha hii dunia, akaiweka siku hiyo na akaelekeza jamii ya wanadamu kuweza kutunza siku hiyo na kuifanya kuwa siku tukufu kwa ajili ya masuala ya ibada. Sasa tumalize tu kwa aya chache ambazo tutaziangalia kwa leo na nyingine tutamaliza kesho. Aya mbili tu ndani ya msahafu wa Qur'an. Je, kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an, je, Qur'ani nayo kitabu ambacho kinaaminika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, na chenyewe kinauambia nini umma wa wanadamu leo, ya kwamba siku hii ambayo inatajwa kuwa ni siku ya Jumamosi ama Sabato, ni kweli inathibitishwa hivyo ndani ya kitabu hicho? Ama Qur'ani inakiri hivyo ya kuwa siku hii ya saba ya juma ni siku ya Jumamosi katika mfululizo wa siku za juma leo? Qur'ani ina njia rahisi sana ya kulielezea jambo hili. Hebu twende katika surati Al-Araf, sura ya 7 aya 163. Soma pale kwa haraka tunapoelekea ukingoni katika sehemu ya kwanza ya kutambua siku ya kweli ya ibada, tumaini kwa uzao wa Ibrahim. Twende pale. Aha.
Qur'ani al-Karimu inasema,
7:163 inasemaje?
na waulizeni habari za mji
Sasa Qur'an inasema na waulizeni habari za mji, twende.
ambao ulikuwa kando ya bahari.
Sasa Qur'an inasema kuna mji ambao ulikuwa kando ya bahari, twende.
Watu wa mji huo
Inasema watu wa mji huo.
walipokuwa wakivunja sheria,
Sasa naomba usikize vizuri. Qur'an inasema watu wa mji huo ambao ulikuwa kando ya bahari walipokuwa wakivunja sheria. Kwanza inasema hicho walichokivunja ilikuwa ni sheria.
Na tumejifunza habari ya mizani ya haki ambayo ni sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani hapo inasema watu hao walikuwa wakivunja sheria. Sheria ya nini? Twende.
Walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Aha, kwa hiyo Qur'an inasema watu hao walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Hiyo Jumamosi ilikuwa na kitu gani? Qur'an inaendelea kusema, twende.
ambayo waliambiwa
Sasa maandiko ya Qur'ani yanasema ya kwamba hiyo Jumamosi waliambiwa, na anaposema waliambiwa maana ilikuwa ni agizo la Mwenyezi Mungu. Na tunaposema ni sheria ina maana ni agizo la Mwenyezi Mungu. Na tumeona hata Qur'ani ikieleza habari ya zile amri 10 na zile mbao mbili za mawe ambazo Mwenyezi Mungu aliandika mwenyewe. Kwa maandiko ya Qur'ani yanasema ambayo waliambiwa, waliambiwaje? Twende. Ndiyo.
siku hiyo
Rejea tena pale kwa utaratibu kidogo. Waliambiwaje? Twende. Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, bali
wafanye ibada tu,
wafanye ibada tu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo Qur'ani inakubaliana na ukweli huu ya kwamba katika vizazi vya nyuma Mwenyezi Mungu aliwahi kutoa agizo na kuwaambia wanadamu wa zama hizo ya kwamba nimewapatia siku 6 za kufanya kazi, lakini siku hii ya saba ambayo Qur'ani inasema bayana kwamba ni siku ya Jumamosi, na Qur'ani inasema ya kwamba ambayo waliambiwa wasifanye kazi yoyote katika siku hiyo, bali wafanye ibada tu. Alafu wao wakafanya nini? Twende.
na kazi yao kuwa ni uvuvi.
Na anasema ya kwamba watu hao kazi yao waliokuwa wanafanya ilikuwa ni uvuvi wa samaki. Twende.
Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao,
Sasa Qur'ani inasema watu hao samaki wao wakawa wanawajia juu juu siku za Jumamosi zao. Twende.
na siku isiyokuwa Jumamosi
Alafu siku tofauti na Jumamosi, twende,
hawakuwa wakiwajia hivyo.
wale samaki wakawa hawaji kwa wingi ule unaolingana na siku ya Jumamosi. Alafu ikawaje? Twende.
Basi
Sasa ndipo Qur'an inasema basi, twende.
namna hivyo tuliwatia mtihani
Sasa Qur'an inasema basi kwa namna hivyo tuliwatia mtihani kwa ajili ya nini?
kwa sababu ya kuasi kwao.
Kwa sababu ya kuasi kwao. Ina maana watu hao waliamua kufanya tendo la kwenda kuvua siku ya Jumamosi. Kwa hivyo Qur'an nasema tukawatia mtihani, yani akawatia kwenye jaribu, maana hiyo siku ya Jumamosi ndio siku ambayo samaki walikuwa wanakuja wengi. Kwa hivyo wakawekwa kwenye jaribu la kuchagua aidha wakae katika upande wa Mungu ama waamue kufata shauku zao wenyewe. Na hao wanadamu kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an yanasema ya kwamba waliamua kuvua na wakaingizwa katika mtihani mkubwa, na hivyo walikuwa wameingia katika hali ya kuasi sheria za Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo msahafu wa Qur'an unavyosema. Kwa hivyo vitabu vyote vinakiri ukweli huu wa kuwepo kwa siku hii ambayo Mwenyezi Mungu aliitenga na alimwelekeza mwanadamu aitumie kwa ajili ya masuala, kwa ajili ya mambo matakatifu ya ibada. Hivi ndivyo tunavyoona. Hebu naomba tusome andiko ambalo leo tutalimalizia, alafu kisha mada hii tutaendelea nayo katika hutuba yetu ya kesho. Hebu tuangalie, je, agizo hilo kwa mujibu wa msahafu wa Qur'an lilikuwa ni agizo ambalo linahusiana tu na watu wa zama hizo, ama ni agizo ambalo kwa mujibu wa Qur'an linapaswa kutiliwa maanani hata kwa watu wa vizazi vya leo? Qur'an inasemaje? Tutasoma hilo andiko alafu tutamalizia katika Waebrania 4 aya 9, tutakuwa tumemaliza mada hii. Twende kwenye sura ya pili aya 65 ndani ya Qur'an. Je, agizo hili lilikuwa ni agizo la vizazi vya nyuma ama lilikuwa ni agizo ambalo linawahusu hata watu wa kizazi cha leo? Qur'an inasemaje? Twende pale. Aha.
Inasema,
2:65 ndiyo.
na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Ndivyo Qur'an inavyosema, inasema wala qad alimtum alladhina atada minkum, na ya kwamba mmekwisha kujua habari za wale ambao waliasi miongoni mwenu. Twende.
katika amri ya kuiheshimu
Anasema fil sabti, katika amri ya kuheshimu kitu gani?
Jumamosi.
Jumamosi. Twende.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Qur'an nasema wa kulna lahum, na tukawaambia kunu kiradatan qasihina, muwe manyani wadhalilifu. Hivi ndivyo msahafu wa Qur'an unavyosema, na tumenukuu kama ilivyoandikwa. Msahafu wa Qur'an unasema ya kuwa kulikuwa na watu ambao walivunja taadhima ya Jumamosi, Alafu akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwa tendo hilo la kuvunja taadhima ya siku hiyo ya Jumamosi, akawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Nimekuwa nikiojiana na wanazuoni mbalimbali kwamba kwa nini tamko hili limenukuliwa ndani ya msaafu wa Qur'an. Kwa Mwenyezi Mungu alifika mahali kwa sababu watu walivunja Sabato, akawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa nini? Mwanazuoni mmoja akaniambia ya kwamba tamko hili la kusema kuweni manyani halikuwa na maana ya kwamba wale watu wabadilike wawe manyani kama manyani, bali ile kuweni manyani wadhalilifu ilikuwa ina maana ya kwamba ni nyani katika tabia walizonazo. Na wasema kwa sababu tabia ya nyani huwa ni kiumbe ambaye ni mnyama ambaye huwa hatulii kwenye wazo moja. Maana nyani ukimweka kwenye mti huu kesho anahama anaenda kwenye mti ule, kwenye mti ule. Kwa hivyo hawa watu waliambiwa na Mwenyezi Mungu watunze taadhima ya Jumamosi, lakini wao wakaja wakaharifu na wakafanya mambo yao mengine. Kwa ndio maana wakaambiwa kuweni manyani, kwa sababu hawakutulia kwenye wazo ambalo Mwenyezi Mungu aliwapatia. Hivi ndivyo Qur'ani inavyoeleza. Sasa nitaomba twende katika aya ya 66, nayo inasemaje? Je, swala hili la mkazo wa umuhimu wa utunzaji wa Sabato, Sabato hii Jumamosi kama tulivyoona, je, inawahusu watu wa kizazi hicho ama hata watu wa vizazi vya leo wanahusika na amri hiyo? Qur'an inamalizia inasemaje? Twende.
Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Anasema kwa hiyo sasa Qur'an inasema kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa watu waliokuwa katika zama zao. Twende.
na waliokuja nyuma yao,
Alafu mbali na wale walio kwenye zama zile, lakini pia adhabu hiyo ya utunzaji wa Sabato ama onyo hilo la uvunjaji wa Sabato limefanywa kuwa tahadhari kwanza kwa watu wa zama zao na wale waliokuja nyuma yao. Twende.
na tukaifanya ni mawaidha
Anasema na pia tukafanya swala hili la utunzaji wa Sabato kuwa ni mawaidha, ni mafundisho, ni maelekezo. Twende.
kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu ambao hata katika vizazi vya leo bado wangalipo. Wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, msahafu wa Qur'ani unasema Sabato haitaondoka kwenye fikra zao, bali itabakia kuwa ni mafundisho, bali itabakia kuwa ni fundisho la kumsaidia mwanadamu kujua umuhimu wa kutulia katika mawazo ambayo Mwenyezi Mungu au maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anayatoa kwa wanadamu. Hivi ndivyo msahafu wa Qur'an unavyosema. Bado unaendelea kuonyesha kuwa Sabato ingali inadumu na inapaswa kudumu katika masikio ya mwanadamu hata katika zama za leo. Hebu malizia sasa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya 9. Pale Qur'an inasema tukaifanya kuwa ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Je, Biblia nayo inasemaje kwa habari ya hiyo Sabato na kizazi cha leo? Waebrania 4 aya 9 inasemaje?
Naam, katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Biblia Takatifu inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Twende. Ndiyo. Sasa maandiko yanasema ya kuwa basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na hilo neno kwa watu wa Mungu unaweza ukalitafsiri pia kama kwa wacha Mungu, wale ambao wanaamua kumuogopa Mwenyezi Mungu na wanashikamana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Hao wanaitwa watu wa Mungu ama ni wacha Mungu. Na Qur'ani inasema tukaifanya kuwa ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona vitabu vyote vinaonyesha kuwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu leo hawapaswi kabisa kuwafifisha msingi wa wazo hili na fundisho hili la kweli la namna ambayo Mwenyezi Mungu alielekeza mwanadamu aende na kumwabudu, na ya kwamba alimpatia siku hii maalum ambayo iliwekwa katika usanifu wa Mwenyezi Mungu alipokuwa akiumba dunia na akaiweka na akaifungamanisha katika mfumo wa uumbaji ndani ya mzunguko wa dunia katika nyakati unaozaa siku mbalimbali, na akaweka siku saba, na katika hizo siku saba akaitenga siku moja, akasema ndani ya uumbaji wangu siku hii moja haitatumika na mwanadamu kwa ajili ya masuala yake mwenyewe, bali mwanadamu anayemcha Mwenyezi Mungu ataitumia siku hiyo kwa ajili ya kuja mbele zangu na kunishukuru na kulitaja jina langu pamoja na kufanya ibada. Na tumeona vitabu vyote vinathibitisha ukweli wa jambo hili. Kesho tutaenda mbele kidogo, tutaangalia kwa nini basi mfumo wa majina ya siku unaonyesha kama hali ya kuchanganya kidogo.
Kwa nini kuna hali hiyo ya kuchanganya kwa haya majina, Jumamosi, Jumapili, Jumanga? Je, kalenda ya Kiarabu inatamkaje majina ya siku? Tutaangalia siku ya kesho. Lakini tutaona je, kwa nini kumekuwa na hali ya kuhitilafiana leo na ya kwamba mifumo ya ibada inaonekana kuelekezwa katika siku mbalimbali nyingine mbali na siku hii ambayo tunaiona ikitajwa katika kanuni halali za maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kesho tutakuwa na uchambuzi wa kina wa mada hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana rafiki yangu mpendwa ambao unanifuatilia pengine kwa njia ya account yetu ya YouTube na unafuatilia mahubiri haya, na wale ambao tuko kwenye kituo hiki, asanteni sana kwa usikivu wenu. Lakini naomba nitoe pendekezo kwako ya kwamba kwa ukweli huu ambao umefunuliwa na maandiko, itakuwa ni jambo jema katika maisha yako kama utaamua na utafanya maamuzi ya busara katika maisha yako, maamuzi ambayo yatakupatia hatima iliyo nzuri ya kuamua.